Fungo vipi zai jamani, watu wameacha kuanza kufuturu haraka haraka. Kwa nini?
Kitendo cha kusikia ule shehe sijui kimaiki anakizibaziba na mkono kwa kinalia kaka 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 kaka, mtu kasha kuchukua kombe la uji, yaani kashaleka ile kaka liko hapa, yaani akisikia wa kasha namna hii.
Hata hajasema Allahu Akbar.
Wengine wanafaa kutembea na vitambi kwenye na hivi vilili vitende kwenye mabukta, tende hizi kwenye mabukta mabwa tukiwafulia nguo kila siku vitende viwili kimoja, wanakwenda mtu anamung'unya mate mpaka anafika hapa.
Tende? Jamani. Kwa nini sasa?
Mimi kinachonichosha kama juzi hapa watu wamepata hadi dhambi. Kinaanza koko koko, mtu kachukua uji kati ya mdomoni, kumbe tangazo la mtoto kapotea.
We, kajua adhana.
Wote watu wamevaa pu, baba wamefungulia. Tu tunangoja azana.
Tena hadi iishe.
Azana hadi ishe.
Ikianza tu mtu anatoka kunywa maji.
Lakini jamani, hata koko koko umesikia koko, sio wengine labda kapita panya kwenye kile kimaiki cha msikitini, wewe tena ushachukua mimaji kudule, anamalizia tena koko koko, jamani mtu fulani kapoteza maisha mnamo saa 8 kamili, wewe una uji mdomoni umeputa na hiyo.
Cha msikitini. Ulijua anasema adhana.
Nyera, vipi tena anatema tapu, unakuja kujikosesha. Kwani unafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au unafunga usikilizie azana ule haraka haraka?
Sasa anafanya haraka.
Jamani mimi nachoka tu au kugea. Mara kwanza kwa napiga azana. Sasa hivi ndio mwendo wa vitendo kwenye vifuko. Mtu akisema papa anakusha kana anashabiki ji. Anakwenda anamungunya kama wanaume zetu tunajua mwezi wa Ramadhani kama nilivyokuambiaga, waenda kupiga maftari kwa Wahindi. Au ndo anakuja upande utende upande utende. Anakwenda anamungunya mpaka lielimi kama inakufa ganzi.
We.
Mpaka ija kufika kukijuenuka mama anakutafuta yake kashiba mile mitende.